إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبة yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, unwani yake itakuwa imebeba nisyanu lmauti walghaflatu anil mauti, kusahau mauti na kughafilika nayo. Nisyanu lmauti walghaflatu anhu, kughafilika, kusahau mauti, kadhalika vile vile na kughafilika nayo hayo mauti, kwa maana watu wakawa ni wenye kuyasahau, kadhalika vile vile watu wakawa ni wenye kughafilika nayo. Na hii ni unwani ambayo mtu akiisikia unwani hii basi tayari atakuwa amekwisha kujigonga ndani ya nafsi yake kwamba mimi nipo wapi? Je, mimi ni katika wale ambao waliokuwa wamesahau mauti, au mimi nipo katika wale ambao waliokuwa wapo katika mughafala, waliokuwa wameghafilika na kughafilika kuhusiana na mauti? Na mtu akiwa ameghafilika, kughafilika kutokana na mauti, basi mtu huyu katika maisha anakuwa ni hatari sana, anakuwa ni kiumbe ambaye alikuwa ni mbaya sana, anakuwa ni kiumbe ambaye anafanya mabalaa haya na yale, kwa sababu kuna kitu ambacho kimesahaulika kwake yeye, wa huwa almautu, nayo ni mauti. Hata kiongozi akiyasahau mauti, basi anakuwa ni mbaya kwa raia zake. Hata raia akiyasahau mauti, anakuwa ni mbaya kwa kiongozi wake. Hata mume ndani ya nyumba akiyasahau mauti, anakuwa ni mbaya kwa wale ambao wanasimamia mke wake na watoto wake. Kadhalika na watoto vile vile, na wao wakiyasahau mauti wanakuwa ni wenye kufanya mabaya kwa wale wazazi wao. Hata mke naye vile vile akiyasahau mauti, kwamba akajua kuna siku mimi nitakuwa ni mwenye kuondoka duniani, basi huyu anakuwa ni mwenye kuyafanya mabaya kwa mume wake. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yeye alikuwa ana kawaida baadhi ya siku katika siku za Ijumaa akisoma suratu Qaf, kwa sababu ndani yake kuna mafunzo ambayo yalikuwa ni makubwa sana, lakini sisi hatutoweza kuichukua suratu Qaf yote, bali tutachukua aya ambayo inanasibiana na maudhui yetu, nisyanul mauti wal ghaflatu anhu, kuyasahau mauti, kadhalika vile vile kughafilika nayo. Allah anasema katika suratu Qaf, wajaat sakratul mauti Bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, na yatamjia mja mauti tena kwa haki, ataambiwa mja huyo dhalika ma kunta minhu tahid, hayo wewe ndiyo ambayo uliokuwa ukiyachukia, hayo wewe ndiyo ambayo uliokuwa ukighafilika nayo ukawa ni mwenye kuyakimbia. Wanasema wanachuoni, wajaat sakratul mauti bilhaqi, hapa nakusudiwa kwamba yule ambaye alghafilu anil mauti, ni mwenye kughafilika kutokana na mauti, walmukadhibu biayati llahi, tena akawa ni mwenye kukadhibisha zile aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maneno yalofuatia yalomalizikia aya. Ataambiwa mtu huyu kwamba wakati sakratul mauti itakapomjia ataambiwa dhalika ma kunta minhu tahid. Wanasema wafasirina Qur'ani wakikiwemo masahaba wa Mtume kama Abdullah ibn Abbas, kadhalika matabina kama kikwemo Al-Hasan al-Basri, wanasema dhalika ma kunta minhu tahid, maana yake dhalika ma kunta minhu takrahu wa tahrubu, hayo ndiyo ambayo wewe uliokuwa unayachukia, hayo ndiyo ambayo wewe uliokuwa unayakimbia, kwa maana ukawa unayakimbia mauti, ukaonekana kwamba kuna siku wewe hutokutana nayo, na hali ya kuwa Allah anasema katika Qur'ani, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema mtume wangu, waambie umati wako, kwa hakika mauti ambayo nyinyi huwa mnayakimbia mauti hayo, huwa mna kawaida mkaona kana kwamba hayatakufikeni, basi waambie Mola wenu anakwambieni fa innahu mulaqikum, kwa hakika hayo mauti nyinyi mtakutana nayo, thumma turadduna, kisha nyinyi mtarejeshwa, ila alimil ghaibi wa shahada, kwa yule mjuzi ambaye mwenye kujua siri ya mambo yote na mwenye kujua mambo ya dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Allah atakupeni habari kwa yale ambayo mlokuwa mkiyafanya. Ndugu zangu, mauti hayakimbiliki. Pahala pengine Allah akaleta maneno ambayo alikuwa makali, akamwambia mtume wake, na yanaonyesha kwamba mauti kwamba ni kitu ambacho kilichokuwa kikimbiliki kabisa, ni kitu ambacho kilichokuwa kipo na kitu ambacho kinahitaji maandalizi kila wakati, katika harakati zako zote ndugu yangu Muislamu, katika hali zako zote ndugu yangu Muislamu, kuanzia kulala kwako ewe ndugu yangu Muislamu, kuamka kwako ewe ndugu yangu Muislamu, na kwenda kwako huku na kule, elewa ndani ya kichwa chako, weka fikra ndani ya kichwa chako, weka uzinduzi ndani ya kichwa chako kwamba mimi huku ninakokwenda huenda nisirudi tena, mimi harakati ninayofanya huenda ndiyo ikawa harakati yangu ya mwisho, mimi kutoka kwangu huku huenda ikawa kutoka kwangu huku ndiyo ikawa ni mwisho, au kurudi kwangu huku ndiyo ikawa ndiyo pumzi yangu ya mwisho. Allah anasema qul law kuntum fi buyutikum, anamwambia mtume wake awape mafundisho umati wake na awape maagizo yanotoka kwa Mola wao. Anamwambia qul, sema Muhammad, waambie hao umati wako, law kuntum fi buyutikum, hata kama mtakuwa ndani ya majumba yenu mumekaa mustarehe kabisa, mumekaa mmetulizana kabisa, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wallahi watatoka wale ambao walikuwa wameandikiwa wende wakafe katika sehemu, watakwenda ila madaji'ihim, mpaka katika yale malalo yao. Kama wewe umeandikiwa ufe ndani ya London, basi utatoka, utafunga safari, utaelekea ndani ya London. Kama wewe umeandikiwa ufe ndani ya Saudia, wallahi utatoka, hata ilikuwa kwamba unafikira safari, utakwenda ndani ya Saudia na utakufa ndani ya Saudia. Na lau kwamba wewe pemeandikwa ukafe katika sehemu ya mbali kabisa, sehemu hiyo haijui kiumbe yoyote ile. La baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, wallahi watu watatoka, watakwenda mpaka katika ile sehemu ambayo wao walikuwa wameandikiwa. Sasa ikiwa maagizo haya Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia sisi, kwa nini tunaghafilika na mauti? Kwa nini sisi tunaona kana kwamba katika hii dunia tumekwisha kufika? Shetani ni kiumbe mbaya sana. Shetani amejua kwamba hawa mimi nikiwasahaulisha na jambo hili la Kumbuka kwamba wao iko siku watakuwa ni wenye kuondoka, basi watakuwa watajiona wao kana kwamba hapa wamekwisha kufika. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe, inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa ibadahu, Allah amewaumba waja wake, wakasama arzaqahum, kadhalika akawaganyia akawekea zile riziki zao. Yuko ambaye Allah aliompa kingi, na yuko ambaye Allah aliompa kiasi, na yuko ambaye Allah alikuwa amempa punje. Wa daraba ajalahum, na vile vile Allah akaweka muda wao. Kuna watu wamepangiwa kuishi miaka 100, kuna wengine wamepangiwa waishi miaka 60, kuna wengine wamepangiwa waishi miaka 30. Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, fala yataqaddamu al-mautu ala ahadin, basi eleweke, ifahamike na ijulikane kwamba fala yataqaddamu al-mautu ala ahadin kabla ajalihi, hayatatangulia mauti kwa yoyote yule kabla muda wake ambao ulikuwa umepangiwa. Wala yataakharu anhu, wala hautochelewa, kwa maana mauti hayatotangulia kabla muda wake ambao mja alikuwa amepangiwa afe aondoke duniani, wala mauti hayatochelewa yakawa muda wake ushapita, huyu mbona tayari ameandikiwa afe, lakini mbona mpaka sasa hivi hajafa. Wala yataakharu anhu, ifahamike kwamba mauti hayatochelewa. Na hayo Allah anatuambia, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah hatoichelewesha nafsi yoyote ile pale ambapo ajali yake itakapofika, pale ambapo muda wake mja huyo wa kuondoka duniani umekushafika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah yeye ni mwenye habari ya yale yote ambayo nyinyi viumbe mnayoyafanya. Wanasema wanachuoni, akikiwemo al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema min sharrin wa khairin, Allah yeye ni mjuzi na mwenye habari kutokana na shari ambazo watu wanazifanya na kutokana na kheri ambazo Allah anazifanya, faijazi ambazo viumbe wanazifanya. Kwa maana Allah yeye ni mjuzi wa kujua kheri za waja na yeye ni mjuzi wa kujua shari za waja. Faijazikum, Allah atakuja kulipeni ninyi ala ma alimahu minkum minan niyati wal a'mali, kwa yale ambayo Allah alikuwa anayajua kutoka kwenu nyinyi, minan niyati, katika zile nia, katika yale makusudio ambayo mja alikuwa nayo. Kuna makusudio anakuwa ni ya kheri, kwamba hapa mja huyu amekusudia kheri na hapa mja huyu amekusudia shari, basi Allah atakuja kukulipa kwa yale makusudio, atakuja kukulipa kwa yale ambayo wewe yalikuwemo ndani ya moyo wako, wal amali, na yale matendo ambayo unayofanya. Sasa ewe ndugu yangu Muislamu, ukishakuyafahamu haya, basi hebu jiandae na mauti, hebu jiandae kwamba iko siku wewe utakuwa ni mwenye kuondoka. Yatengeneze makusudio yako, yafanye ni makusudio ya kheri, umkusudie Allah katika kila hali yako, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele, na yeye ndiyo awe kusudio lako katika kila hali zako. Kadhalika matendo yako yatengeneze, yaweke safi, yafanye kuwa ni mazuri, ili ikifika siku ya kuondoka kwako duniani uondoke katika hali ambayo Allah amekuridhia. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe jamii namna ilivyokwenda na namna ambavyo inavyoelekea na namna ambavyo matukio yanapotokea katika jamii inakujulisha wazi kwamba jamii hiyo mauti kwa wao yako mbali sana, kukumbuka mauti kwa wao kuko mbali sana. Leo utakuta kiongozi yeye anawafanyia ubaya raia, leo utakuta raia anamfanyia ubaya kiongozi, leo utakuta kwamba mume yeye ndiyo ambaye msimamizi wa mke wake Anamfanyia mabaya mke wake. Leo utakuta mke yeye anamfanyia mabaya mume wake. Leo utakuta ndani ya nyumba yule msimamizi wa ndani ya nyumba ana mabaya ambayo anayafanya kwa wale watu wa nyumbani kwake, na wale wanaosimamiwa ndani ya nyumba na wao vile vile wana mabaya ambayo wanafanya. Na ukitoka nje ya majumba hayo, yale ambayo unakuta watu wanaamiliana nayo, wanayafanya baina ya mtu na mtu, yote inakujulisha kwamba watu wako mbali sana na jambo la kuyakumbuka mauti, na hali ya kuwa sisi tumetakiwa kwamba tufanye wingi wa kuyakumbuka mauti. Wanasema wanachuoni, akthiru min dhikri hadhi min ladhati, fanyeni wingi wa nyinyi kuyakumbuka haya mauti. Haya ni maneno baadhi ya watu wanafikiria kwamba ni maneno ya Mtume, na ndio maana kwamba husema qala Rasulullah, lakini ithbatuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam la tasihu, kuegemezwa kwake maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haijasihi, bali ni maneno ambayo ya wanachuoni wanasema akthiru min dhikri hadhi min ladhati, fanyeni wingi wa kukumbuka hichi ambacho chenye kuondosha ladha ya uhai ambayo ni mauti. Wallahi, watu wakifanya wingi wa kukumbuka mauti, yule ambaye alokabidhiwa dhamana, kama yeye ndo amekabidhiwa dhamana ya kuongoza sehemu, basi atakuwa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye yeye anaongozwa vile vile atakuwa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika ile sekta yake atakuwa ni mwenye kumchunga Allah, kwa sababu anajua mimi kwangu mimi kuna uhai ambao niliopewa, lakini uhai ambao niliokuwa nimepewa hapa ndiyo rasilimali yangu, natakana niyafanye yale ambayo yalikuwa mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na itafikia muda nitakuwa ni mwenye kuondoka. Sasa je, nikiondoka mimi nikiwa nimefanya khiana? Je, nikiondoka mimi nikiwa nimemkini Allah? Je, nikiondoka mimi nikiwa nimemkasirisha Allah, nitakutana naye vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu wa sampuli kama hii ambaye yeye anakumbuka kwamba iko siku ataondoka duniani, anakuwa ni mzuri sana wa kutenda matendo ambayo yalikuwa mazuri. Qala Abu Ali Ad-Daqqaq, amesema Abu Ali Ad-Daqqaq rahimahullahu ta'ala, ni mmoja katika wanachuoni, anasema man akthara min dhikri al-mauti, yule ambaye mwenye kufanya wingi wa kuyakumbuka mauti, ukrima bi thalathin, huyu huwa anakirimiwa kwa mambo matatu. Yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye anafanya wingi wa kuyakumbuka mauti na ni kitu ambacho kimekaa ndani ya akili yake, basi ukirimiwa kwa mambo matatu. Ukrima bitajili tauba, kwanza ukirimiwa na jambo la kuleta toba, na kila kikaa anaona hana ambacho alichokuwa amekifanya ambacho kitamsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ni mwingi sana wa kuleta toba, huwa ni mwingi sana wa kuleta istighfar. Kadhalika vile vile wanashatin fil ibada, kadhalika atakirimiwa mtu huyo kuwa na uchangamfu katika ibada, kwa sababu tayari anajua kwamba mimi muda wowote nitakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Huwa na nashati ya hali ya juu, huwa na uchangamfu wa hali ya juu wa kutenda matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili ikifika ile siku yake ya kuondoka duniani, basi aondoke katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wa qana'atin fil qalbi, na vile vile hukirimiwa jambo la kukinai ndani ya moyo wake, anakuwa hapapatiki yeye na yale ambayo anayaona katika zukhrufi hayati dunia, katika mapambo ya kidunia. Moyo wake unakuwa umekinai, moyo wake unakuwa umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man nasiya almauta, lakini tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu, kwa upande wa pili, yule ambaye mwenye kuyasahau mauti, uqiba bi thalathin, huyo ataadhibiwa kwa mambo ambayo yalikuwa matatu. Uqiba bitaswifi fil mauti, uqiba bitaswifi fi tauba, huyo atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwa jambo la taswifi katika jambo la kuleta toba. Manake kwake yeye kutakuwa nitatubia, nitafanya jambo hili, hatakuwa ni mwenye kutubia. Anafanya ovu kisha anasema nitatubia, na hajatubia lile, analielekea ovu jingine, analielekea asi jingine, anasema atatubia. Anaadhibiwa kwa kitu ambacho kinachoitwa Taswifi ambacho nitafanya jambo fulani, nitafanya jambo fulani, na anakuwa si mwenye kufanya jambo hilo mpaka mauti anamchukua, anaondoka katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Kadhalika vile vile wakasal fil ibadati, na atajaribiwa vile vile na ataadhibiwa vile vile kwa kupewa uvivu katika ibada. Atakuwa ni mvivu wa hali ya juu katika kutekeleza ibada za Mola wake, kwa sababu tayari huyo mja yeye amesahau jambo la mauti, ameona kwamba hapa duniani ndiyo amekwisha kufika yeye, atapewa kitu cha uvivu katika ibada na hatimaye atakuwa ni mwenye kuacha ibada, na atajiona kwamba duniani yeye ndio kukaa milele, na ukweli hauko hivyo. Kadhalika vile vile wa adamu qanaati fil qalbi, na patakosekana kukinai ndani ya moyo. Yeye kila atakachokiona anakuwa moyo wake unaripuka, moyo wake unakuwa unapapatika, moyo wake unakuwa hautulizani, hana kinaa ndani ya moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, mauti ni jambo ambalo mtu aliweke katika akili yake. Mauti ni jambo ambalo asisubiri kwamba mpaka anakufa mtu ndio yeye anakumbuka kwamba watu wanakufa na mimi kuna siku nitakufa. La, isiwe hivyo, bali wewe kuamka kwako mpaka kufika kwako jioni, basi katika kitu ambacho umekiweka katika akili, hii ni miadi ambayo ilikuwa kila siku wewe unatakikana kwamba uiweke katika fikra zako kila wakati. Wewe unatakikana ukenda katika harakati zako, wewe unatakikana kwamba mauti uyaweke katika akili yako kwamba mimi wakati wote nitakufa, mimi wakati wote nitakuwa katika hali ya kuwa ni mwenye kusaulika katika huu ulimwengu. Sasa je, huku ninakokwenda ndiko ambako kunamridhisha Allah? Huku haya ninayofanya ndiyo ambayo yanamridhisha Allah? Ikiwa kwamba ni mambo ambayo yanamridhisha Allah, basi unatakikana kwamba uwe ni mwenye kuendelea nayo, lakini ikiwa ni mambo ambayo yanamkasirisha Allah, huwa ni mwenye kukatazika nayo. Na haya yanatakana wanaume wayafahamu wao, tena katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa sana, na wao ndio wawe kila wakati wanakumbuka, kwa sababu wanaume ndio wasimamizi wanawake, kwa sababu wanaume ndio wasimamizi wa yale majumba. Ikiwa wao watakuwa kila wakati wanakumbuka haya, watawakumbusha na wale ambao wanawasimamia. Lakini ikiwa wao wanaume ndio viongozi, wao ndio mstari wa mbele wa kuyasahau haya ya kukumbuka akhera, ya kukumbuka mauti, basi wao dunia watakuwa ni wenye kuikumbuka sana, kama vile ambavyo alivyosema Hasan ibn Yasari rahimahullahu ta'ala. Amesema maneno ambayo wanachuoni wanasema ni maneno ambayo Muislamu kila wakati anatakana yatie katika fikra zake. Hasan ibn Yasari kathira ma yakulu, mara nyingi alikuwa akisema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, nutfatan bil amsi, wewe jana ulikuwa ni tone la manii, wajifatan ghadan, na kesho wewe utakuwa ni mzoga ambao ulikuwa haufai kabisa. Baadaye akasema Al-Hasan, wa inna aktharakum dhikra lil-akhirah, kwa hakika yule ambaye alikuwa mwingi wenu wa kuikumbuka akhira, ansakum lidunya, huyo ndiyo ambaye msaulifu wenu wa kuisahau dunia. Yule ambaye mwingi wenu wa kuikumbuka akhira na akawa anajitahidi kuelekea akhira mara kwa mara katika vitendo vyake vyote, akawa yeye anajitahidi kutanguliza kwa ajili ya akhira, huyu ni msahaulifu wa kuisahau dunia yenu. Wa inna ansa nasi lil akhira, na kwa hakika mtu ambaye alikuwa msahaulifu mno wa kuisahau akhira na akasahau kwamba kuna siku yeye atakufa, ataondoka duniani, aktharukum dhikra lidunya, ni yule mwingi wenu wa kuikumbuka dunia, na akawa yeye anapanga mipango hii na ile, leo amepanga mipango hii, kesho amepanga mipango ile, lakini mipango yote ikiangaliwa si mipango ya kujikurubisha kwa Allah, si mipango ya kujielekeza kwa Allah, si mipango kabisa ya mtu yatamfanya yeye ile mipango yake ikawa ni yenye kumwelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe dhikrul mauti, jambo la kukumbuka mauti, yuqallilu, linafanya kidogo, ma huwa kathirun, au katika baadhi ya riwaya wanasema wanachuoni dhikrul mauti, kukumbuka mauti, yuqallilu ma huwa bikathirin, yani kukumbuka mauti kunafanya kile Kile kingi kile ukifanya ambacho kikawa ni kidogo. Wayukaffiru ma huwa bikalilin, na ukifanya kile ambacho kilichokuwa kidogo kikawa ni kingi. Maana yake kwamba ikiwa mtu yeye anayakumbuka mauti, basi atakuwa tayari anajifahamu kwamba mimi mbona nimeelekea dunia kwa wingi, atakuwa ni mwenye kurudi nyuma na ataanza sasa kuyaelekea ya akhira. Na akiyakumbuka mauti, huyu mja atakuwa yeye atajiangalia katika matendo yake, atasema mbona mimi nina uchache wa matendo. Atakuwa ni mwenye kufanya wingi katika kutenda yale ambayo atakunufaisha kwa akhira aendako. Wayazhadu fi dunya, na vile vile atakuwa yeye ni mwenye kuipa nyongo dunia. Wayuinu ala al-amali salih, na kukumbuka mauti kunasaidia kumsaidia mja katika jambo la kutenda matendo ambayo yalikuwa mema. Ukimwona mja hana bidii ya kutenda matendo yalikuwa mema, sala zake tano anapekua tu na ibada zake anapekua, hana jambo la kusoma Qur'ani, hana jambo lolote la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, elewa kwamba huyu amesahau kwamba iko siku atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Wal iktharu ala dhikrillahi, na vile vile kwamba katika kukumbuka mauti kutamfanya mtu afanye wingi wa kumkumbuka Allah, wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sabilul mu'minin, na hilo jambo la kumkumbuka Allah na hilo jambo la kumtaja Allah katika hali zote ndiyo njia ya waumini, ndiyo njia ya waumini. Wa ibadillahi muttaqin, kadhalika vile vile ndiyo njia ya waja wa Allah ambao wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtume yeye ndiyo kiongozi wa njia hiyo, kwa sababu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, alikuwa mtume akimkumbuka Allah katika hali zake zote, kwa sababu anajua mtume kuna siku mimi nitakuwa ni mwenye kuondoka. Yuko wapi mtume hivi sasa tunazungumza haya? Yuko wapi mtume? Na yeye ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhania kwamba wewe utabakia ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani, na unaambiwa kwamba yeye mtume ndiyo ambaye kiongozi wa njia hiyo, alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote, alikuwa yeye katika mstari wa mbele kuwafundisha umati wake katika jambo la kujiandaa na haya mauti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujiandae na mauti, na ni jambo ambalo inawezekana kwamba sisi tuliweke katika moyo wetu kila wakati. Mtu ukiswali, ukifanya ibada zako, muombe Allah akupe mwisho mwema. Katika jambo ambalo la kumuomba Allah akupe mwisho mwema, basi ni jambo hili, au katika jambo ambalo la kumuomba Allah mara kwa mara ni jambo la Allah wewe kukupa mwisho mwema na uondoke katika hii dunia hali ya kuwa Allah amekusha kukusamehe na amekusha kukuridhia katika ibada zako ambazo unatakikana uzipe ihtimam, uzipe bidii na juhudi na umuhimu wa hali ya juu. Basi jambo la kukumbuka mauti na kumuomba Allah akupe mwisho mwema na akuondoshe wakati wa kufa kwako, ufe katika hali ambayo Allah anoiridhia. Wallahi, wengi wa watu wanaomba katika mambo ya kidunia zaidi, si kwa maana imekatazwa, ni jambo ambalo linatakikana, lakini katika kitu ambacho wewe unatakikana ukiombe mara kwa mara, tena katika hali zako zote, isipite siku isipokuwa umemwomba Allah, ya Rabbi, nakuomba mimi ikiwa muda wangu ukifika, na kuomba niondoshe katika hali ambayo umekwisha kunisamehe, niondoshe katika hali ambayo umekwisha kuniridhia, na nipe mwisho mwema mimi, nipe katika kifo ambacho wewe unakiridhia. Kwa sababu kufa kwako mtu na kuondoka kwako mtu duniani basi ni ibra tosha kwa wale ambao waliokuweko nyuma. Inawezekana mtu akafa katika kifo ambacho kilichokuwa kibaya, waliyadhu billah, Allah tulinde na hilo. Lakini inawezekana mtu akafa katika kifo ambacho cha makasiriko ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo atakuwa ni mwenye kumkasirikia mpaka siku ya kiyama. Lakini kwa upande wa pili, mtu anawezekana akafa katika mwisho ambao uliokuwa mwema, na hapo ndipo kila Muislamu anawezekana apiganie apapate hapo. Ndugu zangu, maudhui hii ni maudhui ambayo ilikuwa pana sana, na kuyazungumza mambo yake ni mambo ambayo yalikuwa mapana sana, lakini kiufupi, ikiwa wewe ni mtu ambaye umezembea katika upande wa Allah, basi rudi katika upande wa Allah. Ikiwa wewe ni mtu ambaye huisomi dini ya Allah, basi soma dini ya Allah, ndugu yangu Muislamu. Na umeletwa hapa duniani si kwa haya ambayo unawafanya ya kidunia. Elewa, na rejea tena kukwambia kauli hii, ikiwa wewe upo hapa duniani, umeletwa hapa duniani si kwa haya Ambayo yaliokuwepo duniani ambayo wewe unafanya haya, Allah ametuwekea ni dharura sisi tuyafanye, lakini kuna lengo kuu ambalo ndilo tuliowekewa duniani. Sasa jiulize, lengo kuu hilo wewe umelifanyia bidii kwa kiwango ambacho kilichokuwa kipi na kiwango ambacho kilichokuwa katika level ipi? Akesha jawabu ukishakupata sasa, sema muda wangu mimi nimekwisha kupoteza mwingi sana katika hili lengo na sijalitimiza na sijalitekeleza ipasavyo, wacha nilitekeleze sasa kabla ya kufa kwangu. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alaina. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir. Allahumma rabban nas anta mudhhibu al-ba'sa washfi anta shafi, la shifaa illa shifauka, la shifaa illa shifauka, shifaa la yughadiru saqama, shifaa la yughadiru saqama. Allahumma ishfi mardana warham mautana, Allahumma ishfi mardana warham mautana, اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا إخلاص والثبات، اللهم ارزقنا إخلاص والثبات، اللهم ارزقنا الإخلاص والثبات. اللهم ثبتنا بالقول الثابت، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. آمين آمين.